Tunaenda vizuri. Bwana apewe sifa. Tunaenda vizuri kabisa. Haya, so tutaenda hapo pengine na Mungu atatubariki. Leo baraka ni nyingi. Bwana apewe sifa. So karibu Ken, pia utu present wimbo yako na Mungu atatubariki.
Haya, DJ tushikie tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono hivyo kama hunioni unipungie mkono. Au kama unaniona unipungie mkono. Nimeona tumeandamana hapa kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naye ndiye Chosen Ken, na huyu Chosen Ken ameokoka, anampenda Bwana. Kufika hapa nimefika kwa sababu ya Blessed Muiruri na Reverend Ian. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tunahubiri huko Marajao, hapo ndio tulijuana vizuri na Reverend, na zaidi tukaongea, nikasikia hata ni kama anajua mpaka kwetu nyumbani. Lakini hatukuwa tunajua. Tumekuja kujua tu juzi juzi, nikaona anajua mzee wangu, na Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja hapa na mwaliko wa Reverend na nimefurahia kuja na kufika mahali hapa. Praise be to God. YouTube Chosen Ken. YouTube kuna page nyingine ya Kenka Star TV Kenya. TikTok uta search Chosen Ken, bado Kenka Star TV Kenya utasipata huko. Bwana Yesu asifiwe. Pia Facebook tuko huko. Mimi nataka niube ni although kama ningeulizwa ningepatiana wimbo ingine yenye iko latest.
Ndio. Hapo.
Lakini haiko YouTube. Na hii wimbo nitolee hii simu ya chini. Pia hiyo ni yangu, pia hiyo ni yangu. Yeah.
Na ũguũrio wa Paulo.
Haya, hiyo ndio yenye iko na video latest kwa YouTube. Tumetoa 2 years, ni is it 2 years ago? Yeah, lakini DJ nyenda guturehere kiria guku confusion guku turi oh, nasema ile ni ya 2 years ago. Sasa kuna yenye zenye nimetoa juzi juzi ambazo sijafanya shooting. Nayo hii sidhani imemaliza wiki mbili. Ni ya kushukuru Bwana. Niliangalia nikaona hata badala ya kwenda kushoot niimbe huu wimbo kwanza, niambie Mungu ni asanti kwa mahali amenifikisha na vile amenipigania na yote nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iona ukinya yabati gukorwo na ngatho itakiri ndakinya guku ringi na itakiri ona ndamuona au ni ndamuona uguo ndiriona ngatho.
Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tũgũgĩũkĩra tuine tũrĩ othe o hamwe o ũguo twaina na Blessed DJ twĩkĩre rwĩmbo rũu no twĩkĩre volume njega. Haya, haya, tuamke, tuamke sisi wote, tuamke sisi wote. Tupiga makofi, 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 makofi. Tukiria wega waku Mwathani, nĩgũkorwo nĩwe ngũbataire. Haleluya. Haya, ruka, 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 ruka kidogo.
Pale YouTube, Chosen Ken pale YouTube. Yes.
Haya, makofi ya Chosen Ken, jameni, tunapoketi. Bwana apewe sifa. Tunaenda vizuri kabisa. So utaingia pale YouTube, wale mko na smartphone. Let us support our own. Twende pale YouTube, uangalie Chosen Ken, like, subscribe, hata unaweza share. Bwana apewe sifa. Na usahau kucomment pia. Bwana apewe sifa. Tunaenda vizuri. So wale wageni wengine, hebu niinulieni mkono hapo nyuma. Wageni. Kujeni nyinyi wote tu. Kujeni hapa mbele. Wapigie makofi wanapokuja jameni. Haya, tutasalimia.
Praise God. Hallelujah. Naitwa Martin Nyaga. Mimi ni mchungaji. Na nafurahia kufanya kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kazi ya Mungu inakuwa na vita sana, lakini is the best. Praise the name of the Lord. Iko na mambo mingi kazi ya Mungu, ina madharau mingi, ina betrayal nyingi, marafiki wa karibu wanakuachanisha. Lakini Paulo alisema mliniacha nyote, lakini Mungu hakuniacha. Ukishajua ni Mungu amekuita, my friend, hautawahi tingizika. Watu wako na vita maana hawajui nani amewaita. Praise the name of the Lord. Mtu anakujanga anasikia anasema hiyo church sitaenda tena, mama fulani alisema. Kwa nini nasikia alikuita? Praise the name of the Lord. Be focused kwa Mungu. Yesu alisema ninajua mahali nimetoka na mahali ninaenda. Hakuna mtu anaweza nitingiza. Praise the name of the Lord. Wakati umejua ni wapi umetoka na ni wapi umeenda, hakuna kitu itasimama hapa katikati. Praise the name of the Lord. Hata wakikuacha peke yako utasimamia Mungu. Elijah alitingiza Israeli mzima akiwa peke yake. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio level ya maturity ambayo Mungu anahitaji tufike. Praise the name of the Lord. Nilikuwa siku moja nachekesha watu, kuna mahali tunaendanga ushirika Thika Town. Nikawaambia as long niko na pesa ya hall na niko available, ushirika huwezi simamishwa juu mtu fulani yako kuja. As long niko na pesa ya kulipa hiyo hall, na Mungu hawezi akaninyima pesa ya kulipa hall, maana sihubiri Mungu maskini. Praise the name of the Lord. Mimi nikiwa ushirika huko, hebu fika hiyo level useme mimi nikiwa hiyo kanisa, iwe liwalo itafunguliwa. Praise the name of the Lord. Hata kama ni maombi inafungwa siku 40, as long as niko hapo, tutaomba siku 40. Praise the name of the Lord. Tutoke mahali ya kuangaliana mwenzako. Na hii ndio inazuia baraka za Mungu flow katika maisha yetu. Unaangalia mwenzako anafanya nini. Praise the name of the Lord. Kuna rafiki yangu mmoja alinichallenge one day, akaniambia hiyo kanisa walijenga na bishop wake wakiwa wawili. Na ni kanisa iko na watu wengi. Ni kanisa kubwa. Aliniambia tulijenga mimi na bishop, hizi tumejenga hiyo kanisa. Wewe umetosha. Praise the name of the Lord. Usemaye kanisa hakuna moto, wewe umetosha kuwasha moto hii kanisa. Wewe umetosha viwete kutembea katika hii kanisa. Hauhitaji msaada wa mtu, unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi. Wewe umetosha. Praise the name of the Lord. Maombi yako imetosha. Si yako na jirani. Ondoa, Mungu haitangi mtu na jirani, anakuitanga paso. Ndio maana Mungu akikubariki anakubariki paso. Praise the name of the Lord. Na hiyo rafiki yangu alinichallenge sana. Hata ukienda hiyo kanisa, hata sidhani kuna mtu amebarikiwa kumliko. Nyumbani kwao alinunua shamba ya 22 acres. Yes, wacha huku amenunua maplot na amejenga. Praise the name of the Lord. Gari ananunua za nje cash. Si ya kukopa, ananunua gari cash ambayo si ya loan. Na kanisa hata haina watu wengi. Lakini yeye Mungu amemwekea mipaka na watu wengine. Praise the name of the Lord. Wakati umekubali kutumikia Mungu na mali yako. Hiyo story tunakuanga nazo, biashara inarogwa. Ni biashara yako imekataa kutumikia Mungu. Ndio maana mlango umefunguliwa wa shetani. Biashara yako haiko subjected kwa Mungu. Ndio maana haina cover ya Mungu. Praise the name of the Lord. Minister yule anahudumia serikali ya Kenya huwa abeg security. Maana anahudumia serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya inatuma GSU kwake nyumbani kulinda usiku na mchana. Praise the name of the Lord.
Wakati biashara yako itakuwa subjected kwa Mungu, security ya Mungu itakuwa dhaifu. Hauhitaji kuambiwa biashara yako imelindwa. Praise the name of the Lord. Tunaishi nyakati za watu kuangaliana, lakini hiyo sio mapenzi ya Mungu. Simama peke yako. Praise the name of the Lord. Watu wa kanza ni wewe wanangojea, hawangojei mchungaji wenu, wanangojea wewe. Praise the name of the Lord. To graduate kutoka kwa washirika hadi kwa watumishi. Let us graduate. Hizo ni lugha za kidunia washirika, na si dhambi, ni lugha za ulimwenguni. Mungu anajua watumishi. Praise the name of the Lord. Biblia inasema, hebu nisomee Efeso 3:20. Nisomee Efeso 3:20 then niketi. Yo wahubiri ni kama wanasiasa wanakuwa tempted. Watu wamepata nafasi kuongea siasa nao wahubiri wanahubiri injili. Ephesians 3:20. I think hii ni mara ya pili kutembea. Siku ya kwanza nilitembea nikakaa hapo. Nikakuta nilikuja ni mtoto wa Reverend alikuwa anahubiri. Naacha kusemana nasikia paka zikienda juu. Haujui nani unatumikia. Ndio maana unasikianga paka. Ungejua hiyo nyumba yako inalindwa na malaika. Ungejua shida ukiongeanga mambo haina maana. Yesu hakuwa anashughulika na shetani. Praise the name of the Lord.
Check. Yeah.
Hebu soma Efeso.
Ephesians chapter number 3 and verses 20.
Inasema je?
Biblia inasema ya kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Yes.
Amen.
Sikia, zile nguvu zinatenda kazi ziko wapi? Ah, ziko mbali. Miujiza inakuanga hapa. You need to activate kile Mungu ameweka ndani yako. Then unaona miracles zikihappen. Sisi wa kufuata miujiza. Praise the name of the Lord. Sisi ni wa kufuatwa na miujiza. Everywhere, usiku na mchana miujiza inatendeka. Maana kuna nguvu inatenda kazi ndani yako. When utajua hii, hautashinda ukisumbuka. Praise the name of the Lord. Utakuwa unaomba kwa imani. Baba, nimelala. Naomba ulinzi wa malaika. Unalala. Si kushinda ukisikiza paka juu. Wewe utaamuka kuomba. Praise the name of the Lord. Yesu hakuentertain shetani. Ulimi wake haukuwa unatajataja shetani. Akikija kufa alisema Prince of this world anakuja, lakini hana jambo na mimi. Labda kwa wengine, lakini si mimi. Praise the name of the Lord. Sibarikiwe wakati mwema. Naitwa Martin Nyaga. Nyaga. Kutoka Embu.
Praise God. Praise God. Naitwa Peter Kimani, nimetoka huko CCI. Then CCI huko Bethlehem.
Makofi ya Peter Kimani. Bwana apewe sifa. Okay, tunaendelea vizuri. Hope hakuna mgeni mwingine tumeacha nyuma. Haya, mpigie makofi pia.
Praise God. Praise God once again. I'm Celine Makali. I'm born again. Lord is my personal savior. I'm happy to come to fellowship with you. I'm so happy. At least I know Reverend Ian. We have met in different occasions, but the person who invited me is Pastor General Sam, and I'm happy. Be blessed. What I can encourage you Christians, stick on God, because when you serve God with one heart, God will be there for you. Praise God. It doesn't matter the situation that you are passing through. Praise God. It doesn't matter the circumstances. Praise God. It doesn't matter you have tried more things, but they are not working in your life. Praise God. But when you serve God, you be available to God, God will be available for you. Praise God. So be blessed. Yeah, and I love you with the love of Jesus.
Makofi kwake. Bwana apewe sifa. Haya, bado tunaendelea vizuri, so tumemalizana na wageni. Sijui kuna mtu ambaye amefanyiwa miujiza. Mtu ambaye amefanyiwa miujiza. Hakuna mtu ambaye amefanyiwa miracle. Mungu amemponya. Sawa sawa. So kama hakuna, kunaye?
Tupigie makofi tena.
Haleluya. Nilikuwa nimesema mimi naitwa Blessed Muiruri na usearch huko YouTube Blessed Muiruri. Wacha niseme tangu wakati tulionana na Reverend sijakaa kwa vision sana. Neema ya Mungu i pamoja nami. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimelemewa zaidi. Bwana asifiwe. Lakini maombi huko tukaitana huko, kesha huko na injili tukaitana huko, tukahubiri huko upande wa Marajao, crusade huko, nikaalikwa huko na Kigosho, nikaita Chosen Ken, tukakuja tukatwanga hiyo crusade ya wiki mzima na Reverend, tukatoka huko tukaenda huko Kariaini kwetu, tukakuwa tutwanga injili huko ingine ya 5 days, na nikaona Mungu kuanzia hayo mambo yote na hiyo utumishi wote, kumtumikia Mungu huko kote. Bwana asifiwe. Tulitabiriwa, mimi nilishikwa tu na Reverend hivyo kama mtoto wake, kaniambia unaenda mbali. Bwana asifiwe. As today, sasa mimi naonekana kwa runinga, sikuwa naonekana. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani nimetoa video na nitatoa nyingi. Bwana asifiwe. Nyimbo niko na mingi, nitatoa nyingi. Praise be to God. Wakati nilienda kutoa video on Saturday, Friday tulikuwa kesha hapa Tabernacle. Bwana asifiwe. Tukakuja kesha hapa asubuhi, ndio nilikuwa naenda kutoa video. Lakini wakati nilienda huko kutoa video huko, wakati tulitoa video huko, hiyo siku ndio niliitwa Sunday, hiyo Saturday ndio niliitwa huko kwa Shoro FM. Bwana asifiwe. Sasa nikawa nimetoa video Saturday, Sunday niko kwa Shoro FM. Haleluya. Sasa tuko huko kwa Kigosho every Sunday. Haleluya. Nilikuwa nimeambia Reverend nitakuja kwa maana sijazuiwa na kitu chochote. Haleluya. Lakini mkiona nimetoka, nitatoka hapa mbio nikienda huko Soro FM. Bwana asifiwe. Ukifungulia redio yako 99.5 Soro FM utakuta Kigosho huko, tuko huko na Kigunyo at the Bad, niko hapo na wengi wako huko, tuko na Kigosho huko, ndio sisi tulipewa Kigosho ya Soro FM. Haleluya. Utaangalia huko Facebook, utaingia huko, uingie kwa page ya Bishop KK ama Kamithi wa Muthoni. Kamithi wa Muthoni kana kwa Bishop KK ndiye mtangazaji huko, na utatupata huko Facebook, na Mungu atakubariki na Mungu atakutendea mambo mema. Bwana asifiwe. Sitakuambia uangalie kwa Facebook yangu, kwa maana simu yangu ina shida kidogo, lakini nitanunua ingine kubwa. Haleluya. Haitanisumbua tena. Haleluya. Kwa hivyo ndio maana nimekutuma huko kwa station ili we mwenyewe uwe na tamani ya kuingia katika station. Haleluya.
Amen.
Na mjitahidi kabisa, kwa maana najua vision tutaenda mbali. General, tutaenda mbali.
Sawa, tupigie makofi tena jameni, na pia tumsapoti ni msanii wetu. Tusapoti wasanii wetu jameni. Usikuwe tu unaenda pale TikTok tu kuona tu vitu zingine alafu unapita wasanii. Wacha tuwasupport, maana wakibarikiwa pia sisi tumebarikiwa. Bwana apewe sifa. Tunaendelea vizuri na Mungu anasaidia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo karibu bwana chairman. Pigia chairman makofi mazuri anapokuja.